Nitatoka kama dhahabu. Sema amen. Hebu sema mimi ni dhahabu. Jisemeshe tena kwa ushindi, sema mimi ni dhahabu. Sasa Biblia inatuonyesha na Ayubu anaongea hapa akisema Mungu anajua njia aiendeayo, na anasema akiisha kumjaribu atatoka kama dhahabu. Ni muhimu kujua kwamba nyakati ngumu ni moto, lakini ni moto uliokusudia au unaokusudia kuitengeneza dhahabu. Kwa kila ambaye anajijua kwamba yeye ni dhahabu, nyakati ngumu si za kukimbia wala si za kuogopa. Tofauti ya wanaoangamia katikati ya nyakati ngumu na wale ambao wanakutana na utukufu katikati ya nyakati ngumu iko kwenye namna yao ya kutafsiri hizo nyakati ngumu. Wakati wengine watafikiri ya kwamba nyakati ngumu ni kwa ajili ya kuwamaliza, nyakati ngumu ni kwa ajili ya mwisho wao. Kuna wanaotafsiri ya kwamba nyakati ngumu ni moto wa kuang'arisha wao kama dhahabu. Kwa hiyo wakiisha kujaribiwa katikati ya hizo nyakati ngumu watatoka kama dhahabu. Na ninakuhakikishia Mungu hajawahi kukusudia tuishie katikati ya nyakati ngumu. Ndio maana hata Daudi anazungumza, anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Anasema nijapopita, maana yake kwenye bonde la uvuli wa mauti hatukai, ni mahali tu tunaweza tukapita, kwa sababu kuna mahali tunaelekea. Kwenye magonjwa hatutakaa milele, ni mahali tu tunapita, kwa sababu kuna eneo tunaelekea. Kwenye hasara hatutakaa hapo milele, ni wakati tu tunapita, kwa sababu kuna mahali tunaelekea. Kwenye changamoto za ndoa hatutakaa hapo milele. Kwa nini? Tunapita tu, maana kuna mahali tunaelekea. Yule Mungu ambaye amemsaidia Daudi akawa na huo ufahamu, amemsaidia Ayubu ya kwamba hapa ninapitishwa na nitang'arishwa nitoke kama dhahabu, atupe huo ufahamu na sisi katika jina la Yesu. Kuna mahali hatutalia, bali tutamwambia Mungu asante, maana ukiisha kunijaribu hapa nitang'ara kama dhahabu. Watoto wangu wakiisha kujaribiwa kwenye hii changamoto ya kuonekana wanafeli, saa itafika watakuwa vichwa kwenye mambo ya kimaisha kwa jina la Yesu. Ndio maana si kila aliyefeli darasani ameyafeli maisha. Wengine walifeli darasani na leo wametuajiri. Kwa nini? Kwa sababu kwao zilikuwa ni nyakati ngumu, ingawa walishindwa kuzitafsiri, Jehova alitafsiri kwa ajili yao. Ninakuombea hutaishia kwenye bonde la uvuli wa mauti. Neema ya kuvushwa iambatane na wewe. Niko na watakatifu wanaoamini hapa ya kwamba wiki hii ninavushwa. Haijalishi nilikaa kwenye nyakati ngumu kwa muda gani, saa ya kuvushwa imefika. Natangaza tena, saa ya kuvushwa imefika katika jina la Yesu. Haleluya! Hii ni wiki ya kumtangazia shetani ya kwamba ikiwa alitutengenezea mambo kwenye maisha yetu na akaenda akakaa pembeni akigonga chairs akifikiri ya kwamba ametuweza, tunampa pole katika jina la Yesu, kwa sababu imeandikwa kuna matumaini kwa mti kwamba ukikatwa utachipuka tena. Ni kweli kuna watu wamekatwa, lakini sio mwisho wa safari. Hii ni wiki ya kumsihi Bwana aliyemchipusha Ayubu akuchipushe na wewe, aliyemchipusha Yusufu akuchipushe na wewe. Ni kweli leo inawezekana umetupwa kwenye birika, ni kweli leo inawezekana umeuzwa ni mtumwa, ni kweli leo inawezekana umesingiziwa kesi. Usiogope, muamini Jehova ameruhusu. Huo ni mchakato, kuna mahali unaelekea. Niko na watu wanaamini hapa ya kwamba ni mchakato, kuna mahali tunaenda, na kama Bwana aishivyo tutafika. Sema amen. Haleluya, haleluya. Hatutaishia mahali adui zetu wametazamia tuishie. Hatutaishia hapo katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Bwana asifiwe. Sasa andika jambo hili. Andika ili mlango wa nyakati ngumu uweze kupitisha msimu mpya kwenye maisha ya mtu.
Au kwenye maisha yako, ili mlango wa nyakati ngumu uweze kupitisha msimu mpya kwenye maisha yako, fanya mambo yafuatayo au fanya yafuatayo. Na hapa ndipo na kanisa letu limetuelekeza vizuri kabisa, ili mlango wa nyakati ngumu uweze kupitisha msimu mpya kwenye maisha yako, fanya yafuatayo. Jambo la kwanza, zuia kinywa chako kisikufuru na moyo wako usimwazie Mungu kwa upumbavu. Jambo la kwanza la kufanya kama muamini, ili mlango wa nyakati ngumu uweze kupitisha msimu mpya kwenye maisha yako, jambo la kwanza la kufanya, zuia kinywa chako kisikufuru. Zuia kinywa chako kisikufuru na moyo wako usimuwazie Mungu kwa upumbavu. Na moyo wako usimuwazie Mungu kwa upumbavu. Kwa nini adui huwa anatokea sana tukipita kwenye nyakati ngumu, na wakati mwingine anaongeza kukaza vifungo vya hizo nyakati ngumu? Anachokitafuta ni kinywa au moyo wa mwamini uweze kumwazia Mungu kwa upumbavu na kinywa chake kitamke kufuru. Ndicho anachokitafuta. Sasa wewe kama mwamini ni muhimu uelewe kwamba hizi nyakati ngumu hazitadumu milele, na kwa sababu hiyo zina msimu mpya zitaufunua mbele yangu. Ukitaka kufanikiwa kwenye hilo, zuia kinywa chako kisije kikakufuru na uzuie moyo wako usimwazie Mungu kwa upumbavu. Ayubu sura ya kwanza na ule mstari wa 22. Ayubu sura ya kwanza na ule mstari wa 22. Biblia inasema, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ukisoma juu hapa utaona ni majira ambayo Ayubu analetewa taarifa ya mabaya mengi ambayo yametokea siku ile. Anapewa taarifa ya kwamba adui amevamia kundi la wanyama wake na wameuawa wote na watumwa wake wote wameuawa, na yule anayeleta habari anasema mimi tu nimebaki nikuletee habari. Anazungumza tena anasema mabinti, watoto wako wote wamevamiwa, wameuawa na wasimamizi wao wote, mimi tu nimebaki nikuletee habari. Anaelezwa mabaya mengi ambayo yametokea. Maandiko yanasema mtu wa mwisho alipoeleza alichokieleza, Ayubu akararua mavazi yake. Na baada ya kurarua mavazi yake, ingekuwa ni mtu wa leo tungetegemea aanze kusema kwa nini mimi? Mungu uko wapi? Yaani umeniacha pamoja na uaminifu wote niliyokutumikia. Mimi ni mzee wa kanisa, unaruhusu kweli nipite kwenye hizi nyakati? Unaruhusuje mtoto wangu afeli? Unaruhusuje? Tungetegemea alalamike, mali imekwisha, kila kitu kimekufa. Lakini maandiko yanasema alipoyalarua mavazi yake, akazungumza sentensi moja kwa wale watu walioleta taarifa. Akasema, ninajua jambo moja ya kwamba kwenye hii dunia nalikuja sina kitu na nitaondoka hapa bila kitu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Alafu anazungumza na mstari, au mwandishi anaandika mstari huu wa 22, anasema katika mambo hayo yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi kwa kinywa chake, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Hii ndiyo inayosababisha mtu aweze kutoka kwa haraka kwenye nyakati ngumu au achelewe kutoka. Kwa sababu nyakati ngumu wakati mwingine, kama ilivyoandikwa kwenye Biblia, ni mtihani wa kukuhamisha. Nimesema mimi ni mlango wa kufunua nyakati mpya, ni mlango wa kufunua msimu mpya. Sasa wewe mwenyewe unaelewa kabisa ya kwamba kwenye maisha ya kawaida mtu hawezi kwenda level ya juu ikiwa ameshindwa mtihani.
Moja ya lengo la adui akimpitisha mwanadamu kwenye nyakati ngumu. Ngoja kuna kitu nikuonyeshe kwenye hii Ayubu. Angalia ule mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Ule mstari wa 10 sura hiyo ya kwanza, ule mstari wa 10 anasema hivi: wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Mstari wa 11, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele ya uso wako. Nataka uone hiyo sentensi anayosema naye atakukufuru mbele ya uso wako. Maana yake ni nini? Maana yake kinachosababisha adui azichochee nyakati ngumu kwenye maisha ya muamini, anatafuta neno la kufuru kutoka kwenye kinywa cha muamini. Na hapa kwa watakatifu wengi huwa anashinda. Wengi anashinda. Nikutana na baba mmoja amekosa tu tenda ya milioni 100. Na ilienda vizuri mpaka mwisho kabisa. Alafu ghafla akaikosa. Alafu akanieleza, akaniambia, hivi Mungu ananiona kweli mimi? Hivi hizi nyakati ninazopita, watoto wanatakiwa wasome, huku mambo ya biashara hayaendi. Hivi Mungu ananipenda kweli? Hivi angenipenda ningepita kwenye hizi nyakati ngumu? Hayo yote ni maneno ya kufuru. Tunaenda pamoja. Unapita kwenye nyakati ngumu, unapita mahali pagumu, shetani anachokivizia kwenye kinywa chako akutane na neno la kufuru. Kila neno la kufuru linakufelisha mtihani, na kwa sababu hiyo unalazimika kurudia msimu mwingine. Kuna watu tunarudia msimu kwenye mahusiano, tunarudia msimu kibiashara, tunarudia msimu kwenye amani ya familia, kwa sababu adui anapata neno la kufuru kutoka kwenye vinywa vyetu akilitafuta, na kwa sababu hiyo akienda kushitaki, Mungu anakurudisha darasa. Ndicho alichokuwa anakitafuta kwa Ayubu, lakini hakukipata. Huyo Mungu aliyemuimarisha Ayubu akuimarishe na wewe katika jina la Yesu. Katika mambo yote adui asipate neno la kuweza kukurudisha darasa kwenye hayo ambayo unayapitia, bali unapopita kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti uvuke kwa haraka, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Wakati kuna sauti inakuambia ya kwamba wewe ndio umeisha kabisa, wewe hutainuka tena hapa, moyoni mwako kuzungumza ya kwamba kwenye hili bonde la uvuli wa mauti siko peke yangu, Bwana yuko pamoja nami. Yeye ni mtu wa nne katikati ya huu moto, ninajua atanivusha na atanisaidia. Niko na watu wanaamini ya kwamba Jehova atatusaidia, atatusaidia kama familia, atatusaidia kama kanisa, atatusaidia kama taifa. Na kwa sababu hiyo hatuna sababu ya kumwazia Mungu kwa upumbavu. Mpigie Yesu makofi mazuri. Hatuna hiyo sababu. Na wiki hii tutaomba kama watu wenye akili. Kwenye hii madhabahu tutaomba kama watu wanaomjua Bwana. Kuna watu ambao shetani ameshajua kabisa ya kwamba hawa watakuwa ni watu wa malalamiko kwenye huu msimu. Hatutaomba kwa malalamiko, tutakuja kama watu tunaomjua Bwana hapa, na tutaomba maombi sawasawa na kile tulichoelekezwa kuleta hoja zenye nguvu, na kama Bwana aishivyo atatuvusha na sisi katika jina la Yesu. Nasema tena, kuna mtu utavushwa katika jina la Yesu. Sema amen. Hilo ni jambo la kwanza muhimu la kuzingatia, la kufanya ili mlango wa nyakati ngumu uweze kukupeleka kwenye msimu mpya kimaisha. Jambo la pili la kufanya, alafu tuingie kuomba. Jambo la pili, wekeza nguvu zako kwenye maombi ya toba na rehema. Wekeza nguvu zako kwenye maombi ya toba na rehema. Wekeza nguvu zako kwenye maombi ya toba na rehema. Ni kweli wakati mwingine katikati ya nyakati ngumu unaweza hata ukakosa namna ya kuomba. Lakini moja ya kitu kitakusaidia kuvuka kwa haraka na kitakusaidia hizo nyakati ngumu ziruhusu msimu mpya wa kufanikiwa kwako uweze kukufikia ni kuamua kuwekeza Kwenye maombi ya toba na rehema. Badala ya kupita kwenye nyakati ngumu.